Kuna damu inaweza kumwagika na ile damu ikawa kinyume cha maisha yako. Niliwaambia watu katika kongamano hili nikasema hivi, mbuzi anaweza akawa haongei, lakini damu yake ina nguvu ya kuongea katika ulimwengu wa roho. Kuku anaweza akawa haongei, lakini katika ulimwengu wa roho damu yake ikimwagwa kwa kusudi fulani, ile damu ina nguvu ya kuongea. Ng'ombe anaweza akawa haongei, lakini damu yake ina nguvu ya kuongea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo damu ni uhai, damu ina nguvu ya kushindana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wiki tumejifunza namna ambavyo damu inafanya kazi, lakini nataka nikupe dalili chache zinazoweza kukuonyesha kuwa katika familia yenu, katika nyumba yenu kuna damu inayofuatilia maisha yenu, kuna damu inayoshindana na nyinyi, kuna damu inayopambana na nyinyi, na nitaeleza kwa haraka haraka tu kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda Mwanza, unaanza biashara Mwanza, biashara inakataa, maisha yanakataa, hali ya hewa inakukataa. Unatoka Mwanza unasema acha niende Musoma, unaenda Musoma mambo yanakataa. Unatoka Musoma unasema acha nibadilishe upepo niende Dar es Salaam, unaenda Dar es Salaam mambo yanakataa, kila kitu kinakataa. Unajikuta mwenyewe unaona hapa hapa pamenikataa, acha niende Mwanza, niende Arusha, unaenda Arusha mambo yanakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajitahidi hiki na kile na hiki na kile, Arusha inakataa. Unasema acha niende Moshi, unakuja Moshi, unapambana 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 unapambana, panakataa. Unasema ngoja niende Dodoma. Kwa maisha yako yote unakuwa ni mtu usiye na kikao, usiye na mahali pa kuseto, usiye na makazi ya kuseto. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu inashindana na wewe. Kila mahali unapokwenda kuna damu inapambana na wewe, kuna damu inaongea kinyume na wewe. Ashukuriwe Mungu, kwenye ibada ya leo hiyo damu itanyamaza kimya. Nasema hiyo damu itanyamaza kimya. Kwa hiyo dalili ya pili ni kuona damu yoyote, kuonyesha kwamba kuna damu yoyote inayopambana na wewe, ni wewe kutokuwa na kikao, kutokuwa na mahali pa utulivu. Kila unapoanza kitu, unapoanza, unapokaa katika ardhi, ardhi inakukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine cha tatu ni pale ambapo unasikia mtu amekufa, alafu mpaka maiti yake inaoza, au wakati mwingine mpaka inaliwa na wadudu, mpaka wakati mwingine inaliwa na wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukosa yale maziko pia polini, hajapatikana, siku anakuja kupatikana maiti yake ishaharibika, maiti yake ishaliwa. Bwana Yesu, kama imefia mtoni imeliwa na samaki, kama imefia huko polini ndege wamekula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama imefia huko polini unasikia marafisi wamekula au mbwa wamekula. Hiyo ni dalili pekee yake kwamba kuna damu imekuwa ikishindana na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda.